Maana niwe Bwana twakuabudu. Za saizi salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wazima. Mimi kwa jina naitwa Hamilton. Jamani, mimi niwaambie tu lengo na dhumuni la kufika hapa, nyinyi ni vijana wenzangu na najua kila mtu anapitia changamoto zake kwenye maisha, lakini lengo moja tu kuwaambia ndugu zangu, inabidi tuokoke. Kumtumania Bwana katika maisha yako ni vizuri, kwa sababu inakutoa katika njia moja, inakutoa katika njia ya shetani, kukuweka katika njia iliyokuwa salama na nzima, na njia ambayo inakufanya uwe na amani Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na
Poa, Bwana Yesu asifiwe tena mwanangu, mazingira hapa inakuwaje? Inakuwaje mazingira hapa? Bwana Yesu asifiwe boy. Wewe na bwana mwanangu wewe. Oa, sasa hivi mwanangu umekuwa pasta, imekuwaje askari wangu?
Hamna, sio unajua kubadilika kwenye maisha hiyo ipo, si ndio jamani?
Ah, gudada deki. Oa wewe sio kweli. Oa wewe nini nyie nuneni nyie nini sasa? Oa wewe nago ujue na kujua vizuri afu tushakaba sana maisha ya kweli ujue.
Sawa. Lakini jamani, kubadilika si nipo.
Ah, hamna kubadilika. Unajua unanichekesha, unajua mimi sera sitaki kucheka naumia mbavu. Oa, omboi mwanangu ule, oa ule mchizi mkaba juzi kati ujue mwanangu mikono yako umesikia omboi.
Nisikilize basi. Unajua hivi vitu jamani, mimi niwaambieni tu ukweli, si ndio?
Ah, achana nao vinega au tuwakabe sasa hivi.
Mimi jamani.
Tuwakambe.
Angalia sasa.
Wasikie mwanangu.
Jamani, nisikilize.
Acha. Achana nao.
Nisikilize basi na wewe. Nisikilize basi na wewe. Hivi wewe mbona ubadiliki wewe mwanangu?
Nini bwana? Sikia wewe kama una kazi twenzetu kwa Kibira mwanangu akupe kazi hata kuosha magari. Twenzetu.
Tulia basi sasa ndo niache bwana, mimi mambo hayo bwana sitaki bwana.
Niulie nini tuondoke baharia?
Niache bwana.
Tuondoke.
Niache basi.
Tuondoke.
Nenda basi, ushamaliza. Ujivuta vuta. Nenda peleka. Jali watoto. Alafu mwisho leo, yani hapa usipakalili. Shika.
Lakini kakaangu hatukukubaliana hivyo.
Kubaliana vipi unanuka maziwa? Tukubaliane nini tena?
Kumbuka kwamba nilikwambia nafanya hivyo kwa sababu ya mwanangu. Sijala, yani sijakula leo siku ya pili, maziwa hayatoki. Nilikuwa naomba nisaidie. Tulikubaliana 20,000, mbona unanipa shilingi 2,000 kaka?
Kwanza ndo umenikera. Yaani kumbe ufanye kwa ajili yangu. Yaani ufanye kwa ajili ya starehe, unafanya tena kwa ajili ya mtoto. Unadhani wewe zambi unamshia hadi mtoto. Shika. Mimi sina hela ya kukupa zaidi ya hii. Kama huwezi shauri lako.
Basi kakaangu, kama hauna huruma na mimi, muone huruma hata huyu kiumbe huku nyuma.
Sasa baba yake hajamuonea huruma. Haya mimi baba wa kabu unamuoneaje huruma?
Kaka, naomba
Alafu wewe comedy wewe. Mbona unachekesha? Alafu unachekesha huku unalia. Ila wewe una technique. Hiyo speed. Nenda bana wewe unatia kiwingu alafu watu wanajua mimi na msiba ujue. Watoto yaani mtoto mimi mtoto analia. Nenda wewe ndo mwisho kwenu. Nenda nenda unadekezwa nyie.
Halo?
Halo. Hivi ni mara ngapi nimekukataza kunipigia simu ovyo ovyo wewe?
Nimekupigia kwa sababu nina hali mbaya sana. Yaani
Hebu ongea haraka haraka bwana, unanipotezea muda. Sema haraka haraka, nini shida? Sema.
maziwa hayatoki. Mtoto ana siku ya pili leo, yaani analia sana, anyonyi. Nilikuwa naomba unisaidie hela ya maziwa, ninunue tu maziwa ya pakiti. Mimi sina kitu chochote, naomba tu unisaidie kwa hilo.
Hivi mara ngapi nikwambia kwamba sina hela mchezo? Sema kwamba sina hela mimi. Sina hela. Unataka niongee na makalio? Sina hela.
Babe, bana si ukate.
Oh.
Unapenda kunikata.
Anapenda kuona mudi yangu. Kwa sema shilingi ngapi?
Nashika kama 200,000 au 300,000 hivi.
Ndio. Ongea. Unajua swala hela kwangu sio tatizo kabisa.
Ndio maana nakupenda. Ah, chef kama pesa.
Chukua.
Kama imezidi.
Jesus.
Leo mtaani kwetu nusu kutokea fumanizi na ugomvi mkubwa sana, maana kuna mzee mmoja alikuwa anaenda na binti nyumbani kwa binti alipompangia. Basi mke wake alitokea na kumuuliza unaelekea wapi? Akamwambia kwa rafiki yangu. Rafiki yako yuko wapi? Kipindi anajingatangata, mara mimi narudi zangu nyumbani navutwa vu, kanisingizia kwamba mimi ndo rafiki ambaye alikuwa ananisubiri muda wote hapa. Kumcheki mzee simjui, ila ubinti namjua kwa sababu ni jirani yangu. Mzee akafika mbali akasema pia huyu demu ni demu wangu. Nikasema ah, basi sawa, kama huyu ni rafiki yangu na huyu ni demu wangu, twendeni ndani. Mshikaji akagoma akataka aondoke. Basi mke wake akasema haina haja, twende ndani kwa shemeji nipajue nijuane nao. Mimi nikaona nizali kwa sababu nilikuwa namtamani sana ujirani. Basi nikawapeleka moja kwa moja katika geto langu mimi badala chumba cha jirani. Kipindi naita mchezo na mimi nimeleta mchezo wangu sasa.
Rafiki yangu karibu.
Karibuni.
Asante.
Haya, wapi wapi uko wapi unakwenda wapi?
Wewe
Yaani umezima ovyo wapi na kielele chako?
mume wangu, mbona unaongea hivyo? Una shida gani?
Hapa kwangu.
Ama matani mke wangu.
Yaani kwangu.
Rafiki yangu, unajua rafiki yangu.
Karibu.
Unijui wewe. Ai, mke wangu basi hapa.
Mnakaje sasa?
Kiti si huku kipo wazi.
Ah, mke wangu napenda sana kumpaka. Kwani wewe hujui mimi maisha yangu rafiki yangu mpaka umenisahau?
Kumbuka.
Ehe, za huko shemeji.
Salama, mnapendana?
Sana.
Wanapendana wapi? Wanapendana, wanapendezana.
Shemeji bwana, nimefurahi wewe kuwepo hapa.
Yeah.
Na napenda pia kwamba utapajua hapa.
Nimefurahi sana pia, ni pazuri.
Sisi bwana, acha tuende chumbani.
Eh?
Sawa, haina shida.
Tuende chumbani.
Wapi? Hii mbona una haya wewe?
Mume wangu, una shida gani? Wache watu wape faragha yao, ni mtu na mpenzi wake. Kwani unalazimisha sasa waendelee kubaki hapa?
Ngoja nikwambie kitu moja mke wangu. Sisi hapa ni wageni. Kwani wasikae na sisi tukapiga story?
Sisi jamani, rafiki yangu, siku zote unakujaga hapa.
Waache bwana. Shemeji, nendeni mkaongee.
Jamani.
Dada ni mgeni hapa, tupige stori tujuane.
Wewe sasa hapo sasa unaita shobo. Kwa sababu mimi wageni wangu. Sasa hizo shobo unazoita wewe.
Hamna shida, nenda tukaongee na mwenzako.
Sawa, sasa mimi naenda chumbani na mpenzi wangu.
Nani hapana, hapana.
Tunaenda kufanya mapenzi. So far. Tunafanya mapenzi.
Tunafanya
Kijana bwana.
yaani nakwambiaje, bora ivunjike. Yaani kama ndoa bora ivunjike. Kwa sababu mwenyewe sijapiga.
Yaani unasemea ndoa gani na hujapiga nini? Sijakuelewa. Shemeji.
Yaani wanapenda masiara. Kama hujui, wewe hujui rafiki yangu kwani?
Mume wangu ndivyo alivyo.
Haya, mimi nimemzoea.
Usijali. Pole, hujamzoea, hamna shida.
Twende chumbani mpenzi wangu. Jamani. Twende bwana chumbani bwana. Mpaka uonyeshe watu.
Twende chumba.
We mume wangu unaenda wapi? Mbona kama umechanganyikiwa, una shida gani?
Bwana.
Twende chumba.
Hii mbona?
Huwezi kuacha watu wa faragha zao wakafanya mambo yao.
Nani mpenzi wangu Fatuma sijui nini?
Ni nini hicho unafanya?
Utani.
Utani wetu.
Sasa kuna yule mwingine wewe njoo.
Nitakupigia.
Hivi mume wangu, hivi huwezi kuacha utoto hata kwenye nyumba za watu jamani.
Wait. Ngere utoto huyo.
Hebu njoo kwanza, hebu kwanza kaa. Huwezi kuacha. Una shida gani?
Shemeji. Unajua katika masuala ya mapenzi natumiaga mafuta.
Manini?
Mafuta ya nazi.
Yaani uzinguzi mwingi nini shida? Eh?
Hapana, mimi wangu ni mkorofi sana na siwezi, na mwanaume wangu nampenda, yaani siwezi kumwacha mume wangu kisa wewe.
Mi nishaishi na wakorofi wengi sana. Afu fikiria mi takufanyia vitu vingi, mi nina gari na nyumba, afu pia naweza nikagharamia hata gesti tukaenda tukapoa tukaenjoy ni twende gesti basi.
Hakuna ashindwe. We uende gesi na nani? Siwezi kwenda na.
Twende wote guest baby. Mimi nimekubali. Wewe nenda maskani. Wewe si umemwelekeza kwamba una bahasha afu anakutupa bichi. Ajifanyie kashaenda magereza kibao. Ah, mbona wasikiliza baby, si tunaongea. Mimi nimekubali kwenda guest na wewe. Sogea huko. Sogea.
Wewe tulia hapo. Simama juu. Nini sasa? Sikiliza. Usishaka na masela. Eh? Tuna twende guest baby. Mimi sio blaza yako. Sawa baby. Tunaenda guest tuende guest.
Blaza mimi
Mimi sio blaza yako.
Ongea wewe nini omboi?
Ushaambiwa. Niangalie huko. Nakuuliza swali, tunaenda guest baby atuendi guest? Tunaenda guest baby atuendi guest? Eh? Sasa sikiliza sasa. Wewe chagua bega. Chagua bega kushoto au kulia.
Chagua bega wewe mshamba.
Wewe huyo nani sasa? Unataka kumuonea au? Kalia huko. Shamba. Kalia wewe unapenda kupeleka masela mademu za watu guest.
Hapa.
Sasa nisikilize baby, mimi nimeko wewe. Oa mume wangu unanipeleka guest unipeleke. Kalia chuma.
Wewe walifanya baharia unapenda mademu za watu.
Kalia chuma kalia hapo.
Kalia chuma wewe.
Shamba. Nini? Wewe usilie, nyamaza. Piga sasa hivi nikuumize kinega wewe. Shamba. Wewe unapenda sisi ndo wale machizi ambao tumerogwa na tukarogwa tena na tusharogeka. Mama we.
Watu wa bangi mpo?
Shamba.